Yes, Waswahili njoeni hapa, kuna jambo limezuka zito kupitia mtandao wa Instagram. Bwana, kupitia mtandao wa Instagram katika ukurasa wa Lulu Elizabeth Michael namzungumzia hapa, yameweza kujizuka majibizano mazito kati yake na shabiki ambaye anajulikana kwa jina la It is Meli, na kisa kikubwa ni kuhusiana na Majizo kusemekana kwamba ameweza kuomba namba kwa huyo bibie Meli, lakini kubwa zaidi bibie Meli ameweza kucomment information hiyo hapo hiyo kidesign kama kutamba hivi kwenye post ambayo Lulu aliweza kuiposti iliyoonekana akiwa na Majizo wamekumbatiana. Bibie Meli ameweza kuandika hivi: Majizo jana kaomba namba yangu ya simu Maria. Hii comment imeonyesha kumchefua sana bibie Lulu, kitu ambacho kimemfanya ameshindwa kukaa kimya, na yeye pia akaweza kumjibu papo hapo tena bila kumkawiza. Lulu amemjibu kwa kuandika hivi: umeombwa namba tu unatangaza, ukiombwa chululu si utaitisha maandamano wewe, kuwa na kifua mtoto wa kike. Kisha akaweka emoji ya kucheka na makopakopa hivi yaliyotanda usoni. So far huu ni ujumbe ambao Lulu ameweza kumjibu It is Meli ambaye aliamua kucomment ama aliamua kumtambishia Lulu kwamba Majizo amemuomba namba. Sasa gumzo limezuka kwa namna gani? Gumzo limezuka kwa sababu hao wawili Majizo pamoja na Lulu wameonekana ni watu ambao wako kwenye mahusiano, tunafahamu, yani maana yake ni wanandoa hawa, lakini ndoa yao inaonekana kama ni ndoa ambayo haina migogoro kiasi hicho, lakini pia imeonekana kama vile ni ndoa ambayo pia wanandoa hawa hawana wivu. Tukumbuke Lulu ni mwigizaji, na katika uhusika ambao anauvaa kwenye uigizaji ameonekana mara kadhaa akiwa akishikwashikwa. Sasa kwenye interview moja Majizo ambaye pia tunafahamu wote kwamba ndio mkurugenzi wa ETV pamoja na EFM aliweza kuulizwa kuhusiana na hali na situation kama hiyo na mazingira ya kazi ya mke wake. Yeye alisema kwamba hana wivu madam tu anajua kwamba Lulu Elizabeth Michael ni msanii na anafanya kazi yake ya sanaa, na so far kwamba aligusia kwamba anamfahamu Lulu tangu akiwa mdogo na ile ndio kazi yake, siwezi kuwa na wivu kwa namna yoyote ile. Lakini sasa watu wamehoji imekuwaje ya bibie Lulu kama vile anaonyesha kuwa na wivu sana na Majizo, kwa sababu hii ni comment kama comment nyingine za mashabiki. Kwa nini comment hii inaonyesha kwamba imemgusa sana ama imemuuzi sana Lulu? Pia mashabiki wameweza comment nao kupitia ukurasa wake wa Instagram wa Lulu wakijaribu kureply kile ambacho Lulu ameweza kuki-comment ama kureply kwa It is Meli. So far nimekujuza hilo hapo, hilo ambalo linaendelea kutrend kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Mashabiki wameweza kuguswa na hiki ambacho Lulu ameweza kukijibu. Lakini wewe vipi? Je, ukikutana na comment kama hiyo kwenye post ambayo umeiposti kwamba mtu anajitambia kwamba labda ameombwa namba kama ambavyo huyu It is Meli ameweza kutamba, ama anaonyesha kwamba yuko kwenye mahusiano na mtu wako, utareply nini? Wewe unamuunga mkono Lulu alichokifanya ama unasemaje? Tupia comment yako hapo, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana na utakuwa wa kwanza kupata habari zetu.